Yani kwamba aseme kwamba hii sio sahihi ambacho kinafanyika, nitamwabudu kuanzia leo mpaka kesho kiama.
Pole sana babu.
Yani anirudishie tu ile nini tunasema, anirudishie ile nguvu.
Sawa. Kuna watu wanajiuliza, ni taarifa ya ghafla ambayo imetokea. Watu wengi wanajiuliza nini ambacho hasa kilimsibu mpaka yeye kufikia hatua ya kupata umauti.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi.
Kabisa. Tungependa labda kufahamu taratibu za msiba kuanzia kesho, maanake sasa hivi ni usiku. Je, kuanzia kesho, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, je, tutazika kesho na utaratibu wa msiba utakuwaje?
Kesho inshallah panapo majaliwa tutampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Tutaswalia mwili wa marehemu pale Masjidi Maamur Upanga, alafu kama saa 7, majira ya saa 7, lakini saa 10.